Yuboxtv.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwa majina naitwa Ali Hussein Msengi, ni mchezaji wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka ya 23. Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Nigeria, ni mchezo mgumu. Tunacheza na wenzetu wanatoka West Africa na kama jinsi inavyojulikana nchi zinazotoka West Africa zinakuwa ziko strong, kwa tunatarajia mchezo mgumu, hautakuwa mwepesi, lakini pia tumejiandaa vizuri kiakili, kimwili kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wetu. Benchi la ufundi limetupatia mazoezi ya kutosha kimbinu, kimentali, kwa tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Pressure, nikiongelea upande wa pressure sidhani kama kuna mchezaji yote mwenye pressure kwa sababu kiakili tumejijenga imara, tupo pale. Baadhi ya wachezaji tushacheza mashindano tofauti tofauti ya kufuzu, tushacheza, wengine walikuwa walicheza Afcon mwaka jana Mauritania, so wengi wetu sio wageni wa mashindano, kwa nafikiri hicho nacho kinaweza kikatusaidia kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho. Labda kwa wachezaji baadhi ambao pengine hawajawahi kushiriki kwenye mashindano makubwa kama haya, lakini tupo kambini muda mrefu, tunaongea, tunazungumza, nafikiri tutafanya vizuri. Sidhani kama kutakuwa kuna pressure kubwa. Kwa mchezo wa kesho tuna uwezekano wa kupata matokeo, na ninachoahidi wa Tanzania ni wajitokeze kwa wingi pale uwanja wa Benjamin Mkapa kuisapoti timu yao, wasapoti vijana wao. Hatukupata matokeo mchezo wa kwanza dhidi ya Sudan, lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia tena mchezo wa kwanza dhidi ya Sudan kwa sababu tupo kwenye hatua nyingine na tutaenda kucheza dhidi ya Nigeria. Yale yaliyojitokeza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Sudan nafikiri tumeshayafanyia kazi, benchi la ufundi ameyafanyia kazi, tumerekebisha. So ni jukumu letu kwa siku ya kesho kwenda kurekebisha pale tulipokwama mchezo wa kwanza.